Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bi idhhari sayyid al-bashar wa qaddara wiladatahu fi hadha ash-shahr ash-sharif al-ashhur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar, وأشكره شكرا لذي الإيلاء جئت بسجدة وبحجر إبراهيم دمر من كفر. يا رب بالهادي الأمين ويوسف وبسر هود ويونس خذ من مكر. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. ثم أما بعد، يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول حادث العمم، ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم. فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. يا نفس لا تقنط من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم. أحباب رسول الله، أحييكم بتحية من عند الله، ألا وهي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mheshimiwa Mufti na meza kuu kwa ujumla, waheshimiwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wanawake kwa wanamume mliyekusanyika katika uwanja huu kwa lengo moja na nia moja ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nimshukuru Allah mkarim ambaye kwa karama zake ametukusanya sisi katika uwanja huu leo, na mpendezo uliodhihiri katika macho yetu ni mzuri sana, na tumuombe Allah mkarimu kama ilivyokuwa ametuwezesha kupendeza mazingira yetu, Allah mkarimu azipendezeshe nyoyo zetu insha Allah. Ndugu Waislamu, nitumie fursa hii kuwasilisha kwenu maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyo ndani ya sura ya 4 aya ya 59. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul dhalika in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun lakum wa ahsanu ta'wila. Al-aya. Ndugu Waislamu, nimeona vyema nianze na aya hii ambayo Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi sote tulio hapa na walio mbali tuishi ndani ya aya hii tukufu, aya ambayo sisi ikiwa ndiyo maisha yetu tutakuwa tumetengeneza mafanikio makubwa ndani ya maisha yetu ya dunia yetu, ndani ya maisha yetu ya akhera yetu, na ndani ya maisha yetu katika makaburi yetu. Allah tabaraka wa taala anatueleza, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah, enyi mliyemuamini mwenye izzi Allah, mtiini Mwenyezi Mungu jalla wa ala, ishini katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, sote tulio hapa, tuliyekusanyika katika muda huu, maisha yetu yote Allah anatutaka tuishi ndani ya mipaka yake. Na kwa sababu tulio hapa wengi ni wajuzi, hatuna sababu ya kuchambua chambua moja baada ya lingine. Almuradi Allah tabaraka wa taala anatutaka sisi pale alipotukataza tukatazike, na pale alipotuamrisha tuongozeke na tuamrishike. Atiu Allah. Lakini Allah tabaraka wa taala anatutaka tumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume huyu ambaye sisi leo tarakna alfirasha wa ma fiha, tumeacha vitanda na vilivyokuwa katika vitanda, tumekusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume huyu sisi tunatakiwa tuishi ndani ya miongozo yake. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekamilisha majukumu ya kutuongoza, na aliyotuongoza nayo ni mengi, muda hautoshi kuyasema yote, lakini tuchukue moja katika mafundisho yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha sisi kwa kutueleza, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi kamwe, sharti kwanza muwe muna imani thabit, muwe munaongozeka na miongozo ya Allah tabaraka wa taala, na muwe munakatazika katika makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume anasema walan tu'minu hatta tahabu, ukipenda walan tu'minu hatta tatahababu, na wala hamtaamini sharti kwanza muwe ninyi wenyewe muna sifa ya kupendana, jambo ambalo limetuponyoka katika mikono yetu. Waislamu, mapenzi ya kupendana sisi kwa sisi yamekuwa yako chini. Ilivyo tukiwa katika usiku wa kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunajadidi mapenzi kwa sababu ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume anatuuliza, awala adullukum ala shay'in, hivi nisiwajulishe kitu fulani, idha fa'altumuhu tahabbtum, mtakapokifanya kitu hicho mtakamilisha kupendana kwenu, mtakuwa munapendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afshu salama bainakum, takianeni amani kati yenu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anatuthamini sisi, akatufundisha mafundisho ambayo tukidumu nayo tutatengenekewa katika maisha yetu. Muhimu wa mambo, akatwambia tutakiane amani kati yetu. Ndugu Waislamu, amani ndio kitu pekee kitakachotufanya sisi tuendelee kukaa katika viwanja hivi. Kama amani itatoweka, maana yake jilsa hizi zitakuwa hazikaliki. Hatuwezi kukusanyika hapa tukamswalia Mtume kama tunavyomswalia leo na tukafurahi kama tunavyofurahi leo, tukawaidhiana kama tunavyofanya, muda wa kuwa amani itakuwa imetoweka. Kwa hiyo, kwa sababu wajibu wetu kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka sisi tutakiane amani. Kila mmoja awe ana wajibu wa kuhakikisha kwamba Amani ya nchi hii inaendelea kuwa salama, na yeye anakuwa ndio wa kwanza kutetea kudumu kwa amani ya nchi yetu njema ya Tanzania. Ndugu Waislamu, amani ikitoweka yatatoweka mengi. Nafikiri tunaona katika nchi za wenzetu, nchi ambazo amani imewaponyoka, hakuna ibada zinazotekelezeka kwa salama, hakuna ndoa zinazofungwa, hakuna maulidi zinazosomwa wala mambo mengine. Na sisi tuliona hapa mifano midogo tu, miaka michache iliyopita, yale mabomu ambayo yalibutuka yenyewe kwa bahati mbaya na wala hayajakusudiwa, mabomu yale yaliwafanya watu waache watoto zao, wabebe paka wakimbie nao. Kipo kisa cha mama mmoja katika yale mabomu ya Mbagala, katika ile zahma ilipoingia, alinyanyua paka akambeba akidhani kuwa ndiyo mwanawe, akakimbia naye mpaka Mwanzo Mgumu. Alipofika kule akae chini kwa ajili ya kumnyonyesha, anamfungua kwenye mbeleko, paka anaturupuka anakimbia. Aswaliwe Mtume Muhammad. Amani ikitoweka, maana yake hakuna mama atakayemlea mtoto na hakuna mtoto atakayemheshimu mama wala baba. Sallu ala Taha Muhammad. Ndugu Waislamu, nukta ya amani, aswaliwe Mtume Muhammad, 10 kama hao waongezeke. Nukta ya amani ni nukta muhimu sana, na ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad. Huyu mtume ambaye sisi tumekusanyika kwa ajili yake ametufundisha kudumisha amani, na sisi katika kunusuru sunna ya Mtume Muhammad tuhakikishe tuliopo hapa na wasiyekuwepo, kila mmoja ananusuru amani na anapambania amani ya nchi yetu ili mambo yapate kwenda. Lakini aya inamaliza, atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka miongoni mwenu, wajibu wenu kuwasikiliza, kuwatii na kufuata miongozo yao. Kwa bahati njema, nchi hii ya Tanzania, katika imani yetu ya Uislamu, mwenye haki ya kusikilizwa na kutiiwa na kufuata miongozo yake hatuna mwingine ila yule mzee wetu aliyeipamba meza, Dr. Mufti Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, si vinginevyo na si mwingineo, yeye maa awanihi, pamoja na wasaidizi wake. Na kwa bahati mzuri anatulea katika misingi iliyokuwa bora, anatulea katika malezi ya huruma, na yeye pia anapambana kuhakikisha kwamba Waislamu wa Tanzania wanaishi katika misingi ya amani. Ilivyo ndugu zangu Waislamu, nihitimishe kwa kusema tukiwa tunamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajibu wetu kupambania amani ya nchi yetu, kwa sababu bila ya amani hakuna kitakachotengenezeka katika nchi yetu, na bila ya utiifu kwa viongozi wetu hakuna maendeleo yatakayokuja mbele yetu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.